Ulishawahi kujiuliza Nusura wa Siri ya Mtungi yuko wapi?
Jina langu naitwa Nusura. Kuna wakati nilimpenda mtu, lakini alinisaliti.
Karibu.
We Duma, unafanya nini? Nakuona uko busy sana, si ndio?
Nikajua ndio mwisho wa maisha yangu. Sikudhani kama kuna kilichobakia. Nilipokuwa nimedondoka, mwanaume mwingine akaninyanyua. Nikaolewa na Kizito, nikawa mke wake wa tatu. Lakini maisha yana misongamano. Mimi ni mjamzito.
Nini?
Nilikwenda kumwona Duma muda mfupi kabla ya kuolewa.
Usiniambie.
Nafikiri hata huyu mtoto ni wa Duma.
Wewe.
Najua wengi walimfahamu kupitia filamu ambayo ilifanya vizuri sana inaitwa Siri ya Mtungi, lakini baada ya hapo kukawa na kimya kirefu sana. Wengi wakawa wanajiuliza maswali mengi sana, ikiwa mimi mwenyewe mmojawapo nilikuwa najiuliza Nusura yuko wapi? Maana kwa jicho langu la tatu nilikuwa namtazamia siku moja anakuja kuwa anafanya vizuri zaidi hata Siri ya Mtungi. Siri ya Mtungi alifanya vizuri, lakini nilikuwa namtazama kama mwigizaji wa kike ambaye atapeperusha bendera ya Tanzania mbali kabisa kwa uigizaji wake mahiri sana, na kitu ambacho kinanivutia sana na nishamwambia pia ni sauti yake. Leo nimebahatika kukutana naye Nusura na tutazungumza naye mambo mengi sana. Kama ulikuwa na maswali yako, basi leo majibu utayapata.
Nifanyeje kuokoa penzi linaloungua? Tatizo lako Nusura, uoga umekujaa.
Duma basi, hii ni fedhea sasa.